Mwema, uliye mwaminifu, uliye mtakatifu na mkamilifu katika matendo yako. Njia zako ni kamilifu, ahadi zako zimehakikishwa na neno lako ni kweli. Mungu mwenye nguvu, uliye mtakatifu, mwenye haki, mwenye kutawala na kuhukumu mataifa, tuko mbele za kiti chako cha enzi kitakatifu kuliadhimisha jina lako, kukuinua wewe uliye mkuu sana. Asubuhi ya leo katuhudumie kwa baraka za rohoni na baraka za mwilini, ukatutoe mavumbini na kutupandisha juu pamoja na wakuu katika nchi ya walio hai. Asante Baba wa rehema, uliyetukumbuka ukatusamehe sisi ambao tulikuwa tumepotea, ukatuhesabia haki na kuwaita watoto wako, na ndivyo tulivyo. Umetufanya kuwa watakatifu miongoni mwa watakatifu kama ulivyo mtakatifu. Ulipotununua kwa damu ya thamani, ukasema imekwisha, ukajipatia taifa teule, taifa takatifu, ukuhani wa kifalme, taifa la Mungu, na ndivyo tulivyo. Asubuhi ya leo tunajinyenyekesha mbele za kiti chako, tunashuka na kujidhiri mbele za kiti chako, maana wewe uko juu sana ya vitu vyote na mamlaka yako haina ukomo, haizuiliwi, haina mipaka. Baba, tamalaki na utukufu wako ushuke mahali hapa ukatuhudumie, ni katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nzuri Bwana ametupa au Bwana amefanya kwa ajili ya utukufu wake. Kila siku ni ya Mungu. Siku zote ni za Mungu. Mungu sio Mungu wa siku. Mungu siku zote ni zake, anatawala majira na nyakati zote. Amen. Usibishane na mtu kwa nini unaabudu Jumapili, wala usibishane na mtu anayeabudu Jumamosi. Yeye Mungu sio Mungu wa siku. Mwambie Mungu sio Mungu wa siku. Amen. Leo tutaenda kuona Mungu mwema. Mwambie jirani yako, Mungu mwema sana. Sema Mungu ni mwema sana. Kwa nini Mungu ni mwema? Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31, Biblia inasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Kila alichokifanya kikawa chema sana. Maana ya Mungu mwema, yeye ni mwenye haki.
Tena kila kitu alichokifanya ni kizuri tena chema. Hata wanadamu baada ya kuwaumba akasema ni chema tena ni kizuri. Na hata aliumba miti, mimea mbalimbali na wanyama mbalimbali akasema ni chema, ikawa jioni ikawa asubuhi. Leo tunaposema Mungu ni mwema, tunamaanisha kila anachokitenda, kila alichokifanya ni chema kwa sababu ya asili yake. Mungu ndani yake kuna wema, na ndio maana na sisi ametupa karama ya utu wema kama zawadi, ili tuweze kutenda wema na kuwatendea wengine wema, kwa sababu Baba yetu ni mwema. Ndani ya Mungu hakuna uovu, na wala Mungu hakuumba uovu. Uovu unatoka kwa wanadamu, lakini Mungu hana ubatili wala hana udanganyifu wala uongo. Ndio maana Biblia inasema yeye ni mwema na kila alichokifanya kilikuwa chema. Mwambie jirani yako, hata wewe ni mtu mwema sana. Mwambie kabisa, hata ukiweza kumpeti peti, mwambie wewe ni mwema sana kama baba yako alivyo mwema. Kwa nini Mungu ni mwema? Kwa sababu yeye alichokiahidi hajawahi kukitimiza, kutokitimiza. Vyote aliahidi alitimiza. Neno lake halijipingi, na wala Mungu hawezi kukanyaga asili yake. Asili yake ni mwema. Sema Mungu wetu ni mwema. Nilipokuwa nasoma kitabu cha Injili ya Luka sura 18 mstari wa 19, Yesu akatangaza, anasema hakuna Mungu aliye mwema kama Mungu. Kwa hiyo Mungu ni mwema kuliko wanadamu. Angalia wanadamu tunaoishi nao. Je, wanatutendea wema? Hata yule unayemsaidia anaweza akakugeuka akawa mtu mbaya. Mtu uliyemkumbatia ukamweka karibu na wewe anaweza akageuka akawa kirusi au akawa mwiba. Lakini Mungu hajawahi kugeuka. Mwambie jirani yako, Mungu hajawahi kugeuka. Sema Mungu ni mwema. Katika Mungu hakuna hila wala udanganyifu, hakuna ubatili wala uongo, hakuna ubatili wala uovu. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 68, Biblia inasema wewe u mwema na mtenda mema. Sema yeye ni mwema na mtenda mema. Angalia tulivyoamka asubuhi. Hakuna mtu aliyeamka asubuhi akaanza kutafuta pesa ya kununua uhai. Wote tumeamshwa na wala hatujui nini kilichotokea. Lakini kwa sababu ni asili yake ya wema wake kuhakikisha tunaishi ili tuweze kutangaza wema wake na matendo yake na wingi wa rehema zake na fadhili zake kwa watu wengine. Hata wale ambao walikuwa wamekusudia mabaya juu yako, bado Mungu ameonyesha wema ili uendelee kuishi, watu waseme hakika Mungu huyu sio Mungu wa kawaida. Yeye ni mwema na mtenda mema. Daudi anasema unifundishe amri zako kwa sababu wewe ni mwema tena mtenda mema, unifundishe sheria yako. Tukijifunza sheria za Mungu au amri za Mungu, yani neno lake, maana yake tutakuwa wema kama yeye, tutatenda wema kama yeye, tutatenda mema kama yeye. Hakuna kitu kilichochema kama kutenda wema. Wema wowote unaoutenda leo una malipo mbele yake, na jambo lolote baya unalolitenda lina malipo mbele yake.
Na ndio maana tunafundishwa kutenda mema kama Baba yetu alivyo mwema. Wema ni akiba kama Baba yetu alivyotutendea mema. Nilikuwa naangalia Mungu ni mwema. Angalia miembe sasa hivi imeanza kuchanua. Haleluya. Imeanza kuchanua, haijaanza? Kwa nini? Anajua mtakula maembe katika msimu ujao. Sawa sawa. Yeye anawaandalia watoto wake mazingira mema. Chakula, matunda, maji. Nchi ikikauka, anaanza kuandaa mazingira ya mvua. Na sasa hivi mvua inaandaliwa ya kunyesha kwa ajili ya kuotesha nyasi, kufanya maembe yakue na vitu vingine. Na anaandaa mazingira ya mvua za vuli, mvua za masika. Zikinyesha, maana yake wanyama pamoja na wanadamu waweze kupata maji na waweze kulima, na hata mimea mpaka mavueni kuweze kuota nyasi, kuweze kuwepo na chakula cha wanyama. Huo ni wema wa Mungu. Kila anachokifanya anafanya chema kwa sababu ya kusudi lake, kwa sababu ni asili yake ya wema. Mtu yeyote anayekutendea jema kwa sababu ana asili ya Mungu mwema anayetenda mema. Wanadamu wana roho mbaya. Wanadamu wana nini? Mtu anaweza akaamua kukuchukia tu bila sababu, kwa sababu hana asili ya wema wa kiungu. Anaweza akaamua kushindana na wewe. Hata Biblia inasema mwanamke anaweza akashindana na maviaye, mama mkwe wake, bila sababu. Mwanamke anaweza akashindana na mumewe, mume anaweza akashindana na mkewe, na hatimaye wakafarakana, na hata yale mahusiano yaliyokuwepo yakavunjika. Kwa sababu gani? Ya kukosa asili ya wema kama Baba yetu alivyo mwema. Angalia mambo mengi yanayoendelea. Tunaposikiliza kwenye vyombo vya habari, ukatili umeongezeka, mauaji yameongezeka. Asili ya uovu inatoka kwa mwanadamu, lakini haitoki kwa Mungu. Haleluya. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 1 mstari wa 5 anasema, haleluya. Injili ya Yohana sura ya 1 mstari wa 5. Biblia inasema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo Mungu ni nuru ambayo haiwezi kushindwa au kuzuiwa na nuru au kufunikwa na giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yake hakuna uovu, ndiyo maana ya yeye ni nuru. Sema Mungu ndani yake hakuna uovu. Lakini wanadamu tunaweza tukatendeana mambo mabaya. Ukamsema vibaya mtu aliyekununulia hata nguo. Ukamsema vibaya mtu aliyekulisha. Kuna mtu mmoja aliwahi kumpiga baba yake. Anamwambia wewe nini takataka tu. Lakini mwisho wake alikufa vibaya. Tenda wema, usiache kutenda wema kwa sababu Mungu ni mwema. Na kama baba yako ni mwema, utatenda mema, wala utalipiza uovu, wala utalipiza kisasi kwa mtu awaye yote. Biblia inasema nayo nuru, tuanze mstari wa 4, ndani yake ndimo kulikuwemo na uzima, nao uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Giza ni hali ya uharibifu. Giza ni uovu uliofunika ambao ndani yake hakuna asili ya wema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatenda kila kilicho cha haki.
Kweli chema. Kwa nini? Kwa sababu wema ni sehemu ya asili yake. Wema ndiyo Mungu mwenyewe. Na hata ukiangalia ametuangazia jua, anatunyeshea mvua, usiku anatulinda, wakati wa joto analeta kabaridi, wakati wa mvua Mungu analeta jua wakati fulani ili tupate joto kidogo, kwa sababu wema anatenda kilicho chema kama asili yake. Yeye ni mtakatifu na asili yake ni haki. Haki ni sehemu ya asili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema tutende haki, maana yake Mungu wetu ni mtenda haki na ni mwenye haki na amekamilika katika haki. Humpa kila mtu sawasawa na njia zake, umjibu mtu sawasawa na haja ya moyo wake, humpa kilicho chema kuliko wewe unachotaka. Hawezi kukupa mkasi ukukate, hawezi kukupa wembe ukukate, hawezi kukupa kisu kikuchome, atakupa kilicho chema. Na leo Mungu mwema atatenda mema kwa ajili yako. Tamani sana huyu Mungu mwema awe baba yako na akugawie asili ya wema ili uweze kuwa mtenda mema. Dunia hii kama wote tungekuwa watenda mema, nadhani kusingekuwepo na mabomu ya nyuklia, kusingekuwepo na risasi, kusingekuwepo na mikuki wala mishale. Lakini asili ya uovu ambayo mwanadamu aliirithi kwa shetani ndio imejaa katika moyo wa mtu. Watu wamejaa roho mbaya, wengine wanachukia mpaka kanisa, wengine wanawachukia wanaoabudu. Wakikuona unakuja kuabudu, wanafyolea, wanasonya, huyu mtu naye. Kuna binti mmoja alikuwa ananiambia, mchungaji mmoja ananipigia kila siku simu, alikoseaga akaenda akachukua na namba yake ya simu. Toka huko, sisi huku tunafunga. Afunge mwenyewe, afe mwenyewe, wewe endelea kula. Ni wapi Mungu ametuambia tufunge tuache kula? Ni roho mbaya tu kutesana ili watu wafe apate cha kuzika, na siku ya maziko apate hela ya sadaka. Watu wengi wanapata pesa kwenye msiba na wengine wanapata maarufu kwenye msiba. Mungu hapendi watu wafe. Mungu anataka watu waishi. Mungu anapenda watu wafanikiwe. Mungu hataki watu wateseke. Usikubali mtu anayekuambia funga. Huyu anataka ufe haraka, ufe mapema. Bwana Yesu asifiwe. Nuru ilikuwa uzima, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Leo giza halitaweza maisha yako, kwa sababu tunaye Baba ambaye ni nuru, anatuangazia, na anapotuangazia magonjwa yanaondoka, mateso yanaondoka, maisha magumu yanatuachia, mitego inanasuliwa, watesi wanaotutesa wanatetewa au wanatetema, kwa sababu Mungu anapenda tuishi maisha ya amani, maisha ya furaha, maisha ya upendo na kupendwa, ili tuwe na afya bora na tufanikiwe katika kila tunachokifanya na kile tunachoweka mikono yetu Mungu anakibariki kwa sababu ya wema wake. Hapendi kututesa. Mwambie jirani yako, Mungu hapendi kukutesa. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wa 9 Biblia inasema, hiyo Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 9, kulikuweko na nuru, kulikuweko na nuru halisi atiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Kulikuweko na nuru halisi akimtia nuru kila mtu alipokuja ulimwenguni. Leo tumepata nuru, ndio maana tunapendeza. Kitu chochote kikipata nuru ya uzima ndani yake kinapendeza. Unapokuwa umefunikwa na ukungu wa kipepo, mwili wako Moja, ukasema kanisa litafika mpaka barabarani. Nikamwambia huyo mtu, nenda, ukisikia mtu kafa kwa korona, njoo mniweke gerezani na msimtoe. Ukisikia mtu kaugua korona, njoo tupeleke. Bwana Yesu, kuna mtu alikufa na korona hapa? Mtu anajifiaga kwa yake tu. Lakini mtu hafi kwa korona kwa sababu Mungu amesema, mimi ndimi Bwana Mungu nikuponyaye, sitatia maradhi uyajuayo niliyowapiga Wamisri. Kama Mungu alisema, basi itakuwa hivyo hivyo. Tunaamini hivyo hivyo. Sababu Mungu hajawahi kujipinga kwenye neno lake. Anaitwa Jehova Rafa, aponyaye. Ndio maana ya wema, anatuponya. Unaenda hospitali, wanapima waone ugonjwa, baadaye wanasema mpeleke kwa Mwemezi pale. Haleluya. Shangaa unaendelea kuishi. Kwa nini? Mungu hawezi kukanyaga asili yake. Mwambie jirani yako, Mungu hawezi kukanyaga asili yake. Hawezi kufanya chochote kisichokuwa kitakatifu. Anafanya haki, haki kwa sababu yeye ni mwenye haki. Yeye ni mtakatifu kwa sababu hawezi kujipinga. Kila alichokifanya aliona ni chema, na hata wewe ni chema. Sema mimi ni chema cha Mungu. Jisemee mimi ni chema cha Mungu. Wengine hawataki. Basi nyie sio chema. Sema mimi chema cha Mungu. Ndio maana amekufanya kuwa mzuri. Ndio maana leo unaishi. Chema kinaendelea kutunzwa. Chema kinaendelea kulindwa. Kama wewe sio mwema ungekuwa umeshaondoka. Ni kweli kitu chema si kina rutuba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Inamaanisha kwamba wema wake ndani yake hamna ubatili. Ubatili ni uongo, ni udanganyifu, ni hila. Mungu ndani yake hakuna hila, hakuna uongo wala udanganyifu. Aliposema na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, ikawa. Na ndio maana baada ya kufanya hivyo akakuwekea asili ya uumbaji. Aliweka asili ya uungu au asili ya uumbaji. Ndio maana tunazaa watoto na watoto wanatufanana. Watoto wafanani baba zao, na sisi tunafanana Mungu. Anasema hafananishwi kweli? Hafananishwi na kitu chochote. Lakini yeye mwenyewe amesema na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano. Kwa ndani yetu kuna asili ya Mungu, huyo mtu asiyeonekana, na ndio maana hata Mungu haonekani. Na ndani kuna mtu asiyeonekana ambaye ni Mwemezi, ambaye ni wewe. Asili ya Mungu haonekani kwa macho, kwa sababu yeye ni roho, amejificha katika wema. Aya. Kama Mungu angekuwa anaonekana, watu wangekuwa wanamfuata kumuuliza, mbona umenichelewesha kunipa mtoto? Mbona umechelewesha mimi kunipa mume? Lakini Mungu akajificha. Kujificha ndio hekima yake, na hekima yake ndio wema wake. Ndio maana hatuangamii. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hatuangamii. Angekuwa anaonekana, angekuwa amemaliza watu wote, kwa sababu angeghadhabika kuona watu wanamsonta vidole. Lakini amejificha katika wema wake. Leo mtu ambaye anaongea hapa humuoni, mnaona boksi tu. Hili ni boksi, lakini mtu yuko ndani. Na Mungu yuko ndani, lakini haonekani. Na amejificha, lakini anatenda. Haleluya! Hiyo ndio asili ya wema wake. Tunataka kuona wema wa Mungu, na ndio maana leo tunasema mwezi wa kuona ukuu wa Mungu pale atakapotutendea wema na mema. Akutendee mema na kuzidi, akutendee mema na kuzidi, hata bila kuomba. Mungu atende tu, na wala huhitaji kumwamrisha kufanyie. Yuko tayari kufanya kwa sababu anajua wewe ni chema. Sema mimi ni chema. Kwa namna hii, wa wenzetu ana sheria nyingi. Haleluya. Wa wenzetu ana sheria nyingi, anaua. Mwache, mwache kwanza. Haya.
Njia ilikuwa ndogo, lakini Mungu akaipanua ukatoka. Hukunyongwa ni kwa sababu ya wema wake, ili uzaliwe uje uyasikie haya kwamba Mungu alinipenda tangu mwanzo. Mungu alikupenda tangu mwanzo. Achana na watu wanaozungumza habari ya jehanamu, achana nao. Ipo jehanamu kwa wengine, lakini sio kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya shetani na wafuasi wake. Sisi sio wafuasi wake. Wafuasi wake mnawajua, wamejaa roho mbaya, wana chuki, waongo, wanafiki, matapeli, wazinzi na kadhalika, mnawajua. Kitabu cha Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20. Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema, ili itokee kuliokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Yusufu anawaambia ndugu zake waliomuuza kule Misri. Mungu alipokubali auzwe kule Misri, apelekwe utumwani, Mungu alikusudia mema. Alikusudia mema wala sio mabaya. Wanadamu anakusudiaga mabaya tu, kama ndugu zake na Yusufu walikusudia mabaya, Mungu akakusudia mema kwa ajili ya kuliokoa taifa. Na leo Mungu amekuokoa, amekusudia mema ili kukuokoa wewe, pamoja na hayo uliyoyapitia magumu, lakini Mungu alikusudia mema. Wacha wabaya wako wakusudie mabaya, lakini Mungu anakusudia jema. Makusudi yao yamesababisha uangukie mikononi mwa Mungu. Wabaya wako walidhani wanakumaliza, kumbe Mungu anakusukuma, wanakusukuma ili uje usikie mema, upate mema. Wacha mabaya yatendwe, wacha maneno mabaya waseme, lakini Mungu anakusudia mema kwa ajili yako. Haleluya. Mimi wanapenda sana watu wabaya, na wabaya wakiwepo wananifanya mimi nichuchumilie kile nilichopewa, nikiangalie kile nilichopewa, nisimamie kile nilichopewa, sio wao. Wao wananisogeza. Kuna msemo unasema, ukimpiga teke chura unamuongezea safari. Sasa kama wasingekusudia mabaya wakamuuza kule Misri, je, taifa la Israeli liliwezaje kukombolewa likapata chakula na mali na utajiri? Mabaya yatakusogeza kwa Mungu zaidi, tuone wema wa Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha waseme, wacha wakuchukie, wacha wafanye hila, wacha wakuondoe kwa Mungu, lakini Mungu anakusudia mema. Katika makusudi yao mabaya, Mungu anakupeleka kwenye nafasi nyingine. Mimi nampenda Mungu kwa sababu gani? Mwanadamu anavyowaza au anavyokuwazia sivyo Mungu anavyokuwazia. Atakuwazia mabaya, kumbe yale mabaya yanakusogeza kwenye kusudi la Mungu. Haleluya. Tena ukiona mtu anakuchukia, furahi. Furahi kabisa, kwa sababu chuki yake itakusogeza kwenye wema wa Mungu. Chuki yake itakusogeza kwenye kusudi jema. Itakusogeza. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, sema Mungu ni mwema, mtenda mema. Ni kweli sio kweli? Zaburi 100 mstari wa 5 pia Daudi anaimba anasema Mungu ni mwema. Mungu ni nani? Mwema sana sana. Kwa lugha ya Kisukuma anasema chiza wawiza wawiza.
Kwa kuwa Bwana ndiye mwema. Sema, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele na uaminifu wake vizazi na vizazi. Ndio maana tumeita mwezi wa ukuu wa Mungu. Lazima tuseme ukuu wa Mungu katika wema wake aliyotutendea. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa ni mangapi ambayo tumeponywa kwayo? Angalia huyu binti anasema amegongwa na nyoka. Fikiria shumu, nyoka katoka wapi? Jiulize tu, nyoka ametoka wapi? Ni mitego ya mwindaji. Tunawindwa asubuhi, mchana na jioni, lakini bado Mungu anatuokoa. Neno la Mungu linasema Zaburi 37 anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Kwa nini atuponye nayo yote? Kwa sababu ya wema wake. Siku tukipona tunashuhudia. Hatufi mikononi mwao, hatufi kwa meno yao, kwa magego yao. Tunaokolewa kwa nguvu zake na tunalindwa na nguvu zake. Wabaya wametenda mambo mengi, kuvunja ndoa yako, kuharibu biashara yako, lakini Mungu anaonekana katika wema wake, anaendelea kukusogeza. Wanapokupiga teke, wanakusogeza, wanakuongezea mwendo, unazidi kubarikiwa, waendelea kufyolea, wacha waendelee kufyolea, wacha waendelee kukasirika. Bado Mungu anasimama kwenye nafasi yake kwamba wewe ni mwanaye. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 inasema, bali wote waliompokea aliwafanya kuwa wana. Leo wewe ni mwana kwa sababu wewe ni chema. Sema mimi ni mwana. Mwana anajivunia ubaba wa baba yake. Ukiwa na baba unasema mimi na baba. Kwa mfano hata nyinyi mkiwa huko mjini au huko unasema tuna baba yetu bwana. Baba yetu mzuri eh? Haleluya. Tuna baba mzuri. Hatukaraishi, hatuombiombi hela, hatufungishi fungishi, hatufokei. Tumesikia wanasotwa vidole, kwa nini wewe unaenda kuabudu huku? Na wewe zidi kuabudu tu huku. Maana wenye kero wanakerwa. Wanapoona wewe unaendelea kunufaika, unanenepa, unawanga, wanataka ufunge ukonde. Tena nilikuwa namhubiri mchungaji mmoja, ni mtoto wa rafiki yangu yuko Mwanza, amefungua kanisa. Nikamwambia hapo unakoelekea una siku nyingi kuishi. Kaisha. Namwambia sasa unafunga nini? Anasema unajua maana yake. Umedhoofika hivi hata ukiongea neno la Mungu linatoka. Hivi hapo mnavyoniona nimeshiba sauti sinasikika? Sinasikika. Ningekuwa na njaa. Mimi siendi. Mwambie jirani yako, mimi siendi saa hizi. Mwambie siendi saa hizi. Sasa Mungu bado hajaniita mimi niende, alafu nataka kwenda. Unajua kuna kukufuru, unajua kukufuru Mungu ni kulazimisha kitu ambacho sio mapenzi yake. Mungu anasema tuishi katika nchi ya walio hai, tumwabudu, tumtumikie, tumtukuze. Joshua anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Wewe unasema mimi nataka kwenda. Ni uasi. Dhambi ni uasi dhidi ya Mungu. Unaposema mimi nakufuata, nenda kamfuata Samia Ikulu pale uone. Wangapi wanataka kwenda Ikulu? Nitawaelekeza njia ya kwenda. Na nauli nitawapa mwende. Uone kama mlangoni utaingia. Ikulu tu mwenyewe huwezi kwenda bila kuitwa. Eti unaweza ukaenda Ikulu bila kuitwa? Unaweza. Sasa wanadamu wanataka wamfuate Mungu wamuulize kwa nini? Sisi tunalala njaa, sisi maskini, tumeomba hatujibiwi. Sasa tunataka tuje huko tustarehe mbele yako tule uzima. Wewe uzima unaupata hapa. Uzima ni hapa, sio kule. Nyumba nzuri unajenga hapa, sio huko. Mtoto unazalia hapa, sio huko. Ule mema ya nchi hapa, sio huko. Kwa sababu ametuwekea mema kwa kutii kwetu. Tunaposikia tukatii, tunakula mema ya nchi kwa Mtaki? Basi sema Mungu mwema, mtenda mema, nitendee na mimi. Akikutendea mema utashangaa. Kuna watu walikuwa wanalala chini hapa, hawana hata godoro umumu, lakini kadiri tunavyofundisha ndivyo wanavyopata akili hata ya kununua godoro. Tunapowafundisha mkaelewa, ndio wema wenyewe. Wema wenyewe ni kukutoa mahali ulikokwama. Mtu mwema husaidia waliokwama, wakuamua walioko njiani wamepotea njia. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Yusufu ukisoma habari zake, ndugu zake walimchoka. Kwa sababu gani? Waliona huyu mtu anasema maneno ya kuwatawala, kwamba huyu mtoto mdogo anaweza kuwa mkubwa juu yetu, na baba yake na mama yake akasema, wewe mtoto unasema maneno gani? Lakini Mungu akasema, walikusudia mabaya, mimi nakusudia mema. Mwache aende, mwache akauzwe, mwache akawekwe gerezani. Akitoka gerezani ni mtu mkuu sana, na jina la Mungu litatukuzwa kupitia huyo mliyemuuza, mliyemkataa. Na bado akawa msaada wa kuwapa chakula. Mlikusudia mabaya, Mungu alikusudia mema. Waliokukataa wakakufikisha hapa, waliokutupa ukaokotwa ukaja hapa, waliokuroga mwisho ukarogosolewa ukapona, uko hapa, unakula unashiba. Leo hakuna kusuka kwa CD4. Wenye ukimwi ni wachache sana, ukimwi wa kweli ni wachache, lakini wengi walikuwa na ukimwi feki. Ukimwi feki kwa sababu watu walikuwa wanalala njaa, walikuwa hawana chakula, wanakula vyakula ambavyo havina vitamin, havina virutubisho. CD4 zinashuka. Wewe kila msapakuro kila siku unakuta kuwa na damu wewe. Ukuta watu walikuwa hawana damu, hawana maji. Nenda kapime sasa hivi ukute CD4 zimeongezeka mara 100. Najuza sasa ni Mungu. Umekula chakula, umejenga ile boksi. Ukilijenga linaimarika. Mungu alisema atakayeliharibu hekalu lake, naye atamharibu. Watu wengi wameharibu mahekalu. Mchungaji kakonda mpaka akutii. Na ukiwa umekonda utakutia. Tuulize hapa, mwanaume anayependa mwanamke mkondefu nani? Unapepesuka, unapepesuka. Umekaa vizuri, mwili uko vizuri, damu inachemka inatembea. Hata ukisema nafanya kazi, mtu anakukubali. Mwenye afya si anaweza akabeba tofali na ndoo ya zege. Mtu mgonjwa anaweza kufanya kazi. Leo hakuna mgonjwa katikati yetu kwa sababu ya wema wake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mwema. Nataka nitangaze juu ya ukuu wa Mungu kwamba yeye ni mwaminifu, yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye haki, yeye ni mtakatifu, yeye ni mwema. Mwema kabisa. Sema mwema kabisa. Wewe pale ulipo ndipo ulipokuwa mwaka jana. Nauliza ulipo sasa ndipo ulikuwa mwaka jana. Mwaka juzi je? 2015 ndivyo ulivyo, ulivyokuwa na sasa. Jiangalie kwenye kioo, wala kwambia tafuta kioo jiangalie. Jiangalie ujue. Hivi ni kweli mimi? Ni wewe. Kila kitu ambacho Mungu alikiumba alikiona kuwa ni chema. Kila kilichofanyika ni chema. Tunaweza tukasema watu ni wabaya. Ni kweli wako wabaya, wameumbwa kwa siku za ubaya wao. Na hata Biblia inasema Mungu ameumba wabaya kwa siku za ubaya wawepo. Wabaya ndio wanatufanya tununue magiriri, na magiriri hayo wanaoyachomelea wanapata pesa. Hamtaki eti tutengeneze tu tunalala wazi. Mungu ameweka akili kwa watu, tununue chuma, watengeneze madirisha, tupate hifadhi. Huo ni wema wa Mungu. Wabaya wapo, wanasababisha watu wapate. Siku moja niliwahi kufundisha nikasema hata mwizi anasababisha polisi aajiriwe. Ni kweli sio kweli? Si ni kweli? Wabaya wanasababisha wengine wapate ajira. Sawa sawa. Wabaya